Sana tuziangaze taarifa za kimichezo kubwa zaidi, mambo yakiwa ni ya moto. Ligi ya mabingwa barani Afrika ya pamba moto, Yanga hoi. Yanga ni kama safari ya matumaini kufuzu robo fainali imekuwa ngumu kwa hivi sasa, yachapo mabao mawili dhidi ya National Ahly. Kituo kinachofuata ni pale New Amaan Zanzibar, watageuka na National Ahly, lakini mnyama Simba hii leo dhidi ya Esperance de Tunisia, mambo yatakuwaje? Karibu sana tuongee na mchambuzi mtaalamu kweli kweli ALEX NGEREZA.
Niko vizuri.
Shwari?
Niko vizuri, niko vizuri.
Eh?
Mambo mazuri.
Mambo mazuri.
Mambo mazuri.
Januari inakaribia kuelekea ukingoni.
Januari inaenda vizuri kabisa. Kuna watu wanaumia, kuna wengine tunafurahi. Kwa hiyo mambo safi, ni maisha tu haya. Kila mtu ana namna yake ya kusikitika, ila tuko vizuri.
Miongoni mwa mwezi mgumu kabisa hatimaye unaelekea ukingoni. Bana, ligi ya mabingwa barani Afrika. Mnyama leo yupo dimbani, mechi yake dhidi ya Esperance de Tunisia, lakini Young Africans jana amecheza dhidi ya National Ahly. Wengi walikuwa na matumaini makubwa kuhusiana na Yanga angeweza kumfunga National, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Pengine bado safari yao ya robo fainali kwenye kundi inaendelea kuwa ngumu. Kwako unavyoiangalia Young Africans jana wameshindwa kumfunga National, hipi sababu kuu?
Kwanza ubora wa Young Africans ni kikwazo namba moja. Ni changamoto ya kwanza ambayo imesababisha washindwe kupata matokeo mazuri dhidi ya Al Ahly. Ahly na wachezaji wazuri sana. Nilikuwa nazungumza siku zote kwamba Yanga hawana ubora ambao Al Ahly wanao. Ambacho kilikuwa kinawapa Yanga jeuri ni matokeo ambayo walikuwa wanayapata dhidi ya timu dhaifu ambazo walikuwa wanakutana nazo. Lakini ukutana na timu ambazo ni bora zenye wachezaji wazuri, wanapata sana shida kupata matokeo ambayo ni mazuri. Ndio maana jana umeona dhidi ya Al Ahly, Ahly kafanya kila kitu kwa ubora, kina Emam Ashour, kina Mohamed Hani, kina Mohamed Trezeguet, wanafanya vile ambavyo wanataka kwa sababu wamewazidi Yanga kwenye vitu vingi, wamewazidi Yanga kwenye kila kitu. Ndio maana ulikuwa unaona flow yao wakiwa na mpira, wanavyoenda kushambulia, wanavyotengeneza nafasi, very simple, wanapita kirahisi kwenye safu ya ulinzi ya Young Africans. Kwa hiyo nilitarajia Yanga kufungwa kutokana na ubora wa Al Ahly ambao wako nao na quality ya Young Africans ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo cha kwanza ni ubora wa Al Ahly ulikuwa wa juu sana tofauti na Young Africans, lakini kingine ambacho kilipelekea Yanga wakafungwa ni mipango ambayo mwalimu Pedro Goncalves aliingia nayo. Hakuwa na plani nzuri, hakuwa na approach nzuri ya mchezo, kuanzia kwenye selection ya kikosi, muundo wa timu yake inavyocheza, ufanisi kwa wachezaji ulikuwa uko chini sasa sana. Sasa kwenye muundo aliingia na akicheza na mfumo back 3, alicheza na mabeki watatu wakati amecheza na Jobu Baka na Mwamnyeto, lakini kuna Israel Patrick Mwenda, halafu kuna pembeni kushoto pia kuna alikuja baadaye Mohamed Hussein nafikiri alikuwa anakaa upande ule. Ukiangalia aina ya wachezaji ambao walianza nao, asilimia 70 kwa eneo la ulinzi wana attribute za kuzuia zaidi na sio kushambulia zaidi. Kwa hiyo ili ikawapa advantage ya Al Ahly kwamba hawashambuliwi mara nyingi, ila wao wanaweza kuishambulia Yanga mara nyingi zaidi. Ndio maana ukiangalia hata kwenye mashuti wamepishana kidogo. Ahly amepiga zaidi ya mashuti 10 wakati Yanga nadhani amepiga mashuti kama sikosei mashuti 9 ambao amecheza. Kwa hiyo mashuti ambayo yamelenga lango ni mashuti manne pekee, mengine ni off target. Kwa hiyo ukiangalia ile plan haikuwa nzuri kwa Yanga kwa sababu mara nyingi wanakuwa na mpira wanakuwa nyuma ya mpira, lakini hata wanavyoposesi mpira hawaposesi kwenye final third ya mpinzani, wanaposesi mpira kwenye eneo lao, kitu ambacho kilikuwa kinafanya pia Al Ahly watoke kwenye pressure. Ndio maana ndani ya dakika 90 zote hakuna nafasi ya wazi ambayo Yanga walitengeneza ndani ya mchezo. Nafasi pekee ambayo unasema walitengeneza Yanga na haikuwa nafasi ya wazi ilikuwa ni shuti ambayo alicheza Allan Okello nafikiri kwa mapema kabisa kwenye kipindi cha kwanza. Mapema kabisa ndo alishoot. Lakini ilikuwa ni haikuwa nafasi ya wazi. Kwa dakika zote 90 ni mechi ya kwanza naiona kwa Yanga wanacheza bila kupata big chance hata moja. Ndio mechi ya kwanza naiona. Na ni kwa sababu ya plani mbovu ambayo mwalimu aliingia nayo na kwa sababu pia ya ubora wa wachezaji. Lakini cha tatu ilikuwa ni ufanisi wa wachezaji. Wachezaji wengi wa Yanga hawakuperform kwenye ile level ambayo sisi tulikuwa tunatarajia wa perform. Kwa mfano mtu kama Max Nzengeli, Depu, Mudathiri kwenye eneo la katikati, Damaro kwenye eneo la katikati, kupush timu isogee juu Hawakupush kwenye ile standard ya timu kama Yanga inatakiwa kupush. Yaani wachezaji walipaswa kufanya zaidi ya kile ambacho walikifanya ndani ya zile dakika 90 za mchezo. Hata baadaye alivyoingia Pacome Zouzoua, hukuona ule mnyumbuliko wa timu kwenda kwenye lango la Al Ahly, lakini uliona timu ilizidi kupoteza ile stability, walizidi kupoteza ule uwezo wa kulinda hata kujilinda hata wao wenyewe. Ndio maana ulikuwa unaona kipindi cha pili kilikuwa rahisi sana kwa Al Ahly kwa sababu walikuwa wanapita kirahisi. Yanga walikuwa wanapoteza mipira kirahisi ambayo ilikuwa inawapa advantage wao kupita na kupenetrate na kuingia kwenye lango la mpinzani. So ukiwatazama the way ambavyo Yanga wanacheza na vile ambavyo Ahly walicheza, utagundua kwamba pia wachezaji wa Yanga hawakujituma vile inavyotakiwa, kitu ambacho kilipelekea baadaye wakashindwa kutengeneza nafasi nyingi ambazo zingeweza kuwapa ushindi na kuwafanya waweze kuwa bora zaidi mbele ya lango. Kwa hiyo wachezaji pia kuna namna walimwangusha mwalimu, lakini pia kingine reaction ya timu. Unavyofungwa bao la kwanza unatakiwa kureact kwenye mazingira ya kumfanya mpinzani wako na yeye umlazimisha afanye makosa ambayo yatakufanya wewe uwe na uwezo wa kufunga magoli. Lakini ikitokea unafungwa halafu unacheza kawaida kama vile ndio umeshinda, ni ngumu sana kusawazisha. Nilitegemea Yanga reaction yao iwe kubwa baada ya kufungwa bao la kwanza. Lakini reaction yao baadaye haikuwa kubwa, wamefunga bao la kwanza, wakaja kufunga bao la pili, lakini bado huoni reaction ya Yanga kwenda kutafuta bao. Yaani ni kama tu wameridhika na kile ambacho wamekipata on that time. Wakati kama timu walipaswa baada ya kufungwa bao la kwanza, bao la pili, walau spidi iongezeke kwenda kwenye lango la Ahly ili waweze kupata matokeo mazuri. Lakini mwisho wa siku waliendelea kusimama pale pale, wakawa kwenye pressure ile ile, hawakutaka kuongeza spidi, hawakutaka kufanya chochote ambacho ni bora zaidi. Mwisho wa siku sasa ikawapa advantage ya Al Ahly mpaka dakika 90 zinaisha. Ahly ndo alikuwa kwenye umiliki wa mpira akiwa na asilimia 44, 54 za umiliki wa mpira. Tofauti na Young Africans, kwa sababu pia hata baada ya Yanga kufungwa bao la kwanza, bao la pili, reaction yao haikuwa kubwa ambayo ingeweza labda kusababisha Ahly waweze kufanya makosa. Kwa hiyo haikutokea hivyo, na at the end of the day wakapoteza mchezo na maisha mengine yakaendelea na mechi ikaisha vile ambavyo tulishuhudia. Lakini pia kwa Yanga kuna baadhi ya makosa ambayo waliyafanya ambayo yaliwapa pia uwepesi zaidi Ahly. Kwa mfano goli ambalo amefungwa Djigui Diarra. Kuna nilikuwa nahisi yani kwa mimi nilivyokuwa naona kwa ubora Djigui Diarra, nadhani bao kuna makusudi ambayo pengine ameyafanya.
Makosa.
Yani alipaswa kufanya zaidi ya vile ambavyo amefanya.
Yani pengine alikuwa sababu ya yeye kufungwa, Yanga kufungwa ile bao la kwanza.
Yes, kwa sababu nimemtazama Djigui Diarra kwa miaka 5 tangu 2021 najiunga na Yanga, ikaja this time 20 na ngapi mpaka sasa hivi 26. Nimemwona kwenye michuano ya CHAN ambayo ilichezwa 2021, ilichezwa 20 nadhani 2020 kama sikosei. Alikuwa kwenye kiwango bora sana. Kwa hiyo nimemwona kwa muda mrefu. Kwa goli ambalo alifungwa na Trezeguet, bao la kwanza, ni dhahiri shahiri kwamba yeye mwenyewe pengine mpaka sasa anajutia au alikusudia kufunga bao la aina ile. Ilikuwa ni mpira mwepesi ambao kwa ubora ambao mimi naufahamu kutoka kwake, alikuwa na uwezo wa kufanya clearance, alikuwa na uwezo wa kwenda kudaka ule mpira, lakini at the end of the day amekaa amenyamaza, ameruhusu bao kama lile amefungwa. Kuna kosa la Djigui Diarra ambalo alipaswa kufanya zaidi ya vile ambavyo amefanya. Alifanya makosa ya wazi wazi kabisa, hakuna namna ataepukana na lawama, na nilisikia kwamba anataka kuondoka Yanga. Sasa inawezekana ile pia ni sehemu ya shinikizo. Sasa sijajua, I'm not sure kama inawezekana ikawa ni sehemu ya shinikizo, lakini nahisi tu kwamba inawezekana ikawa ni sehemu ya shinikizo la yeye kutaka kuondoka. Sasa Yanga wenyewe watapima kipi wanaweza kufanya. Kosa lingine ni kwenye bao lile lile ni Israel Patrick Mwenda. Katika hali ya kawaida huwezi kuruka ucheze mpira wa kichwa halafu uende yani umeruka juu halafu unainama chini. Yani ni ngumu. Unavoruka lazima uruke kweli kweli. Sasa ukiruka halafu unainama chini, tutaanza kuquestion kuhusiana na uwezo wako. Kwa hiyo Israel Patrick Mwenda pia hakuwajibika ipasavyo kwenye goli la kwanza ambalo walifungwa. Kama ni kuruka alipaswa kuruka juu kweli kweli acheze ule mpira. Sasa wewe unarukaje umejikunja? Sasa maana yake unavoruka afu umejikunja, maana yake bado unapunguza kimo chao, yani unapunguza kimo chako kwenda juu, kitu ambacho kinaweza kumpa urahisi mpinzani kutumia ile kama advantage na kufunga. Imechezwa cross na Mohamed Hani, Trezeguet ameruka, amemweka nani hapa mbele, Yuko hapa mbele Israel Patrick Mwenda, akamwisho wa siku amepiga kichwa ambacho kimeenda kuzalisha bao. Kwa hiyo kwenye bao lile kuna hayo makosa ya mawili ambayo mfano wachezaji wa Young Africans, lakini pia kuna makosa ambayo aliyafanya kwenye bao la pili aliyafanya Mudathir Yahya. Yanga alikuwa anaenda kushambuliwa, akatani vibaya, kwa bahati mbaya wakachukua Ahly ule mpira. Emam Ashour akapiga pasi moja imenyoka vibaya mno. Nilikuwa nawaambia juzi kwenye Instagram niliandika, yaani sijaona kiungo au mchezaji yote wa Yanga mwenye uwezo wa kumkaba Emam Ashour. Angalia ile pasi ambayo amepiga na jana, of course ameonyesha performance bora sana. Ukumbuke huyu katoka AFCON karudi, yani hata hajapoa ndo amekuja kwenye mechi ya klabu bingwa, lakini pia amewasha kwa namna ile. Kwa hiyo kuna makosa madogo madogo ambayo pia Yanga aliyafanya kama timu ambayo alipelekea Ahly kupata matokeo mazuri.
Sawa, tumezungumza hapo kwa upana sana. Mnyama Simba leo hii yupo
nao wanapaswa kuangalia namna ya kwenda kucheza hiyo mechi. Of course Simba tunawategemea, ni one of the best team kwa Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa. Yaani kati ya timu ambazo pia zinajua kucheza vizuri na timu kutoka kanda za Kiarabu, Simba anaweza. Tunategemea leo aende akapata matokeo mazuri dhidi ya ES Tunis. Kama ataweza kujipanga vizuri, anaweza. ES Tunis moja ya weakness yao kubwa sana ni kuto kutumia vizuri nafasi ambazo zinatengenezwa. Lakini timu ambayo inakaba sana kuanzia katikati kwenda kwenye lango la mpinzani. Sasa timu ya aina hii ili iweze kuifunga kirahisi, wewe washambulie tu kwenye transition. Ukiwashambulia kwenye transition rahisi sana kupata mabao. Kwa hiyo Simba hata asijichoshe na si wapishane nao. Wao waachie mpira waposesi waje, alafu wawashambulie kwenye transition. Wakiwashambulia kwenye transition itakuwa advantage nzuri, itakuwa advantage kwao na itawapa wepesi wa kwenda kutengeneza nafasi za magoli. So far naamini kwamba uwezo ambao Simba wanao, wana uwezo wa kujipapatua na wakapata matokeo mazuri dhidi ya ES Tunis. ES Tunis ni timu nzuri kweli, lakini nimetazama game zao dhidi ya Petro Atletico, nimetazama game yao dhidi ya Stade Malien. Wana mapungufu mengi ambayo Simba wanaweza kuyatumia, ikiwemo hayo mawili ambayo nimeyataja kwamba sio timu nzuri kwenye matumizi ya nafasi, lakini timu ambayo inakaba sana kuanzia katikati kwenda kwenye lango la mpinzani, yani inakabia katikati ya uwanja. Kwa hiyo cha kufanya ni kuacha waposesi mpira waje kwenye eneo lako, alafu washambulie kwenye transition. Ukienda kushambulia kwenye transition.